ZELENSKY bora angerudi Afrika kwa sababu jinsi alivyokazana kuomba misaada huko ni kama vile jinsi ni kama hulka ya Waafrika, jinsi tulivyo sisi tuna mali za kutosha, lakini tumekazana kuomba misaada katika mataifa ambayo ni ya kinyonyaji, ya kizalimu haswa, alafu tunakazana kuomba misaada. Hiki kitu ndicho nachokiona kwake ZELENSKY ambaye amekazana kuomba msaada kupitia mataifa ambayo ya huko magharibi. Amekazana kuomba msaada kwenye nchi huko waliweza kukutana katika nchi ya utaifa la Uswizi, waongeze msaada, yani anatamani waendelee kumsaidia. Na ndio maana nikasema kipindi fulani kwamba vita inapoendelea kutokea katika taifa fulani, kuna watu wananeemeka, lakini pia kuna watu ambao wanaumia. Yani nyuma ya vita kuna watu wananufaika sana, lakini katika mbele ya vita kuna watu wanaumia sana na wanapoteza maisha cha kwanza, wanapoteza makazi yao cha pili, lakini pia miundombinu inaharibika sana. Wakati huo kuna wengine vita ikiendelea ndivyo wanavyozidi kutengeneza fedha kwa ajili ya familia zao, lakini wengine ndivyo wanavyokufa, wanaacha familia hazina sehemu yoyote ya kuishi. Sasa ZELENSKY au rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY Jumanne ameomba viongozi wa kisiasa na kibiashara waliokusanyika kwenye kongamano la kimataifa la uchumi mjini Davos, Uswizi, waongeze msaada wao kwa taifa lake au wahatarishe Urusi kushambulia mataifa mengine. Umeona jinsi anavyoomba msaada wake kihuni sana. Yaani yeye anapigana na Urusi. Katika kupigana na Urusi anaomba msaada mataifa mengine yaendelee kumsaidia. Kwa nini asiende kukaa na Vladimir Putin kwa bwana? Shida ni nini? Kwa sababu watu wangu wanapotea kwa kiasi kikubwa sana. Hebu tukae chini basi tuyamalize, alafu mengine asiendelee. Ila yeye amekazana kuomba misaada kutoka kwenye mataifa mengine. Mimi nasema hii ni kukosa akili wakati mwingine, kwa sababu pengine hii vita isingedumu hata zaidi ya hii miaka miwili ambayo inaendelea sasa hivi. Tunaendelea mwaka wa tatu, tunakimbilia tunautafuta mwaka wa tatu, lakini wao wanaendelea kuchapana tu. Na mbaya zaidi ni kwamba huyu ZELENSKY ndiye aliyekazana kuomba misaada mno kutoka kwenye mataifa mengine na hajitegemei kama yeye, tofauti na Mrusi ambaye yeye Mrusi amekaa yeye kama yeye, alafu hahitaji msaada wowote zaidi ya kwenda kununua vifaa vya kivita katika mataifa mengine na kuleta kwake. Yeye huyu amekazana kuomba misaada waweze kumfikiria. Hebu niambie, kwa nini asikae chini alafu akaenda kukaa na Mrusi, yani Vladimir Putin, alafu akakaa akazungumza na pengine huo mgogoro wao ukaisha, tofauti na jinsi anachokifanya huyu jamaa. Sasa hebu fikiria, yani upo kwenye vita alafu hujajiandaa na vita. Unajua nipo kwenye vita alafu hujajiandaa na vita. Kwa nini usikae chini mkaongea na vita isiendelee? Kwa sababu watu wako ndio wanaofariki kwa kiasi kikubwa sana sana, tofauti na jinsi ilivyo hizi media za propaganda zinavyozungumzia kwamba Mrusi anapoteza watu, Mrusi anapoteza watu, wakati Urusi ni kubwa alafu Ukraine ni ndogo, ni ndogo tofauti na Urusi. Kwa hiyo ukiniambia eti Urusi inachakaa, Urusi inachapwa, Urusi inapotea, wakati Urusi amemzidi Ukraine kwa vitega uchumi vya nchi, yani pato lake ni kubwa, fedha yake ni kubwa, alafu kaniambia eti huyu anapotea. Ni ngumu sana kupotea huyu jamaa kwenye, yani Ukraine ampige Mrusi, ni ngumu sana. Sasa hayo yamejiri wakati kukiwa na wasiwasi huko Kiev kwamba vita hivyo vimeanza kuondoka kwenye ajenda kuu ya dunia. Yani ni ukweli kabisa kwamba hii vita inaenda kutengeneza ramani nyingine ya kipekee kabisa. Wakati macho yakiwa yameelekezwa kwenye ghasia ya Mashariki ya Kati pamoja na mashambulizi ya Wahouthi dhidi ya meli za mizigo kwenye bahari ya Sham, ZELENSKY alitumia kikao cha Davos kukumbusha ulimwengu kinachohitajika wakati Ukraine ikiendelea kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Hotuba yake ilishangiliwa pakubwa kutoka kwa wajumbe wanaohudhuria kikao hicho. Ingawa Ukraine inahitaji zaidi ya kukubalika mbele ya washirika wake, tunahitaji kukamata udhibiti wa anga za Ukraine sawa na tulivyoshika udhibiti wa bahari ya Sham. Tunaweza hilo, amesema ZELENSKY. Washirika wetu wanafahamu kinachohitajika na kwa viwango gani ili kuweza kupiga hatua ardhini. Ameongeza hayo maneno ZELENSKY katika hotuba yake. Lakini sasa hebu fikiria, ni kwamba huyu mtu anaendelea kuomba msaada kwa watu wengine wakati kumbe hata taifa lake linaendelea kuchapika kwa kiwango kikubwa sana. Mimi najaribu kufikiria kwamba huyu ZELENSKY kwa nini asimuite Putin?
Wakakaa au wakaenda kwenye taifa lingine wakazungumza na Putin. Putin, unataka nini ili vita iishe? Akamsikiliza. Wakati mwingine kuwa kiongozi ni kazi ngumu sana. Unaambiwa kuna wakati inabidi ufanye maamuzi magumu ili kusaidia watu wako waendelee kuwa na usalama zaidi. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kinachoendelea huko Ukraine, jinsi inavyochapwa, inavyopigwa, inavyopoteza raia, ni vitu vya ajabu sana. Ukraine inapoteza vyuo vinalipuliwa. Ukraine inapoteza mpaka mashule yanalipuliwa. Yaani maeneo mengine mengi ya msingi, kwa mfano barabara zinapigwa ili kuondoa miundombinu. Lengo ni kwamba washindwe kupata sehemu ya kukimbilia, yani inayounganisha maeneo kutoka eneo fulani na kwenda eneo fulani. Yani hata kwa mfano mikoa ukizungumzia huku kwetu huku, uzungumzie mkoa fulani kwenda mkoa fulani, au kutoka wilaya fulani kwenda wilaya fulani, alafu barabara zimevunjwa au zimelipuliwa au barabara zimekuwa mbovu, hakupitiki kwa kifupi, zimejaa mashimo. Na ndio hiki ambacho kinaendelea. Putin yeye anashambulia maeneo ambayo anajua haya yataweza kumfanya huyu mtu pengine alete story, tukae chini tuyamalize. Yeye Putin hataki kabisa issue ya mataifa ya magharibi kwenda kukaa karibu na ZELENSKY, yani kuungana, yani kwa kifupi kwamba ZELENSKY aende kujiunga na umoja wa NATO. Putin hataki kabisa hiyo bali. Lakini sasa huyu jamaa ZELENSKY yeye ndo anachokitaka kwamba akajiunge na umoja wa NATO. Wakati katika makubaliano yao walikubaliana kwamba umoja wa NATO ukae huko, lakini sisi ambao tulikuwepo katika kikundi au kwenye umoja wa Kisovieti, basi hakuna taifa hata moja ambalo litaweza kujiunga na umoja wa NATO. Tutabaki kama tulivyo, hivi hivi tulivyo, na haitakiwi mtu yoyote, na maanisha taifa lolote likajiunge na umoja wa NATO. Sasa ZELENSKY baada kuongea kuhusiana na kujiunga na umoja wa NATO, Putin akasema wewe haunijui, basi mimi nakuletea moto, na ndo moto ambao umedumu zaidi ya miaka miwili. Ninachoweza kusema ni kwamba kuna watu wengi sana wamefariki katika hii vita, miundombinu mingi sana imeharibiwa katika hii vita na watu kupoteza makazi. Yaani ina maana imekuwa wakimbizi wamekuwa wengi sana sana katika kipindi hiki cha miaka miwili ambapo Ukraine imekuwa ikishambuliana na Mrusi. Imekuwa ni tofauti kabisa na jinsi ilivyokuwa imetarajiwa kwamba pengine vita hii baada ya mwezi huu itaisha, baada ya mwezi huu itaisha, mwaka umekatika, mwaka wa pili, na sasa hivi ndugu zangu ni kwamba tunaelekea tunatafuta mwaka wa tatu. Vita bado haina sura yoyote ya kwamba inaweza ikaisha zaidi ya hawa jamaa kutandikana mikwaju ya kutosha. Hebu tuambie kwenye comment maoni yako nini juu ya hiki ambacho kinaendelea huko Ukraine pamoja na Urusi. Asante, bye bye.